Kila awamu inapita katika mabadiliko ya kisera ya uchumi kwa dhamira moja tu, kile kilichoko katika utangulizi na ibara ya 9 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuijenga nchi ya ujamaa na kujitegemea. Kwa jinsi unavyoziona sera, utekelezaji wa mipango ya kiuchumi nchini Tanzania, tunaelekea huko?
Kwanza sioni kama tunaelekea huko. Tatizo kubwa ambalo tunalo ni kwamba nchi yetu kila awamu ya kiongozi inakuja na malengo yake na shabaha zake, na mara nyingi tumekuwa hatutumii malengo na shabaha ambayo yamo kwenye katiba kuweza kutuongoza, na ndio maana utaona kwamba Mwalimu Nyerere pia aliendesha uchumi hodhi wa serikali, na tulipata changamoto zake baada ya vita vya Uganda, na baadaye Mzee Mwinyi akaja akafungua uchumi ili watu waweze kupata bidhaa, kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya sana. Na Mzee Mkapa alivyokuja yeye akashughulika na ubinafsishaji zaidi. Ndio nyakati ambayo tuliuza takriban zaidi ya mashirika 400 ya umma na kuweza kuwapatia watu binafsi. Kuna mengine yanaendelea yanafanya kazi kama breweries, kama sigara, kama NBC, lakini kuna mengine ambayo baada ya kuwa yamebinafsishwa ndio yalikufa kabisa, na maeneo mengine yanatumika kama magodown tu ya kutunza bidhaa na kadhalika. Na Kikwete alivyokuja yeye alifungua zaidi milango ya kidemokrasia, kuruhusu uhuru zaidi, kuliimarisha bunge, kuimarisha taasisi kama TAKUKURU na kadhalika, na kuwezesha taasisi za kidola ziweze kufanya kazi kwa weledi, professionalism. Na aliachia sera zile za Rais Mkapa ziweze kuendelea kwa maana ya uhuru wa biashara. Lakini alipoingia Rais Magufuli tumeona mwelekeo tofauti kidogo wa sera za uchumi na kuweza kuweka zaidi mamlaka katikati, at the center, na walioathirika sio sekta binafsi peke yake, hata ndani ya serikali. Kwa mfano serikali za mitaa nazo pia kuna vyanzo vyake vikubwa vya mapato vimenyang'anywa na kurudishwa serikalini. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo hayaongozwi na dira maalum, bali yanaongozwa na nani ambaye anaingia madarakani wakati huo, jambo ambalo nadhani si sahihi.
Bila kujali usahihi au kutokuwa na usahihi wake, umefafanua vizuri kuhusiana na awamu kwa awamu. Mathalan, Mwalimu Nyerere katika awamu ya kwanza alikuwa anatengeneza, kama ulivyosema, anatekeleza mfumo wa uchumi hodhi. Serikali ndio ilikuwa imechukua madaraka ama mamlaka yote ya kuendesha uchumi, na Rais Mwinyi akafungua mipaka na Rais Mkapa akaleta ubinafsishaji. Ukiwa ndani ya bunge wakati wa Rais Kikwete mwaka 2009, mkajaribu kuja na taswira mpya ya namna ya kuendesha uchumi mlipotunga sera ya ubia kwa maana ya PPP, kuruhusu sekta binafsi kushirikiana na serikali katika kusukuma maendeleo ya taifa letu. Na sasa serikali ya awamu ya tano kama ulivyosema inarejea taratibu katika uchumi hodhi. Nisaidie kama ukiwa ni mchumi, lipi linaweza likatunasua hapa kwa mtazamo wako wa kichumi?
Ukiruhusu mijadala, na hasa mijadala huru ndani ya bunge na kamati za bunge na wananchi, lazima utanasuka tu, kwa sababu ndani ya mijadala ndio yanatoka mawazo ya kuweza kuboresha zaidi, na huwezi kukwepa hata kidogo kushirikisha au kutoa nafasi ya kutosha ya sekta binafsi katika uendeshaji wa uchumi. Kazi kubwa ambayo serikali inapaswa kufanya, ambayo tulilegalega wakati wa uongozi wa Rais Kikwete, ni usimamizi, kwa sababu tulianza kubinafsisha kabla ya kuweka mamlaka za usimamizi. Kwa hiyo ukawa unatoka kwenye monopoli ya dola, kwamba labda shirika fulani la umma linafanya biashara fulani, hiyo ni monopoli ya dola. Shirika hili likiuzwa kwenda kwa mtu binafsi, unahamia kwenye monopoli ya mtu binafsi. Hili ndio lilikuwa tatizo. Lakini ndo baadaye zikaanzishwa taasisi za usimamizi, ndio hiyo EWURA, ndio hizi mnazosikia TEMESA, ndio hizi mnazosikia Sumatra, ndio haya yote yamekuja baada ya kuwa tumebinafsisha bila kuwa na wasimamizi. Sasa hivi kinachopaswa kufanywa ni serikali kufanya kazi hiyo ya usimamizi.
Na sio serikali kurudi tena kwenye biashara kwa maana namna ambavyo zile za kila siku za kufanya kila siku. Lakini bado kuna maeneo ambayo ni lazima yawe ni hodhi ya serikali. Kwa mfano miundombinu ambayo inatumiwa na wananchi wengi zaidi, reli. Na ndio maana wakati wa Rais Kikwete, kufuatia hoja binafsi ambayo iliwasilishwa bungeni na aliyekuwa mbunge wa Mpandakati Said Amur Arfi, ilibidi reli irudishwe kuondolewa kwenye privatization, sababu reli ilikuwa imekuwa privatization. Na kumbuka mimi nilipokuwa mwenyekiti wa kamati ya mashirika ya umma, kuna mashirika kama manne hivi tuliyaondoa kwenda kubinafsishwa. Stamico tuliondoa kwenda kuwa specified kwenda kubinafsishwa, irudi kuwa ya umma ili ishiriki katika shughuli za migodi, uchimbaji wa madini kama shirika la umma. TANESCO hii ilikuwa inakwenda kubinafsishwa, tukairudisha. Wakati huo mnakumbuka Net Group Solution ilikuwa ndio inaiendesha TANESCO, tukairudisha kwamba iendeshwe na umma. Mashirika kama National Housing, watu wanaona leo kwamba National Housing sasa imerudi ku mushroom. National Housing ilikuwa inaelekea shimoni na ilibidi tufanye kazi ya ziada mwaka 2008 kuirudisha na kusema kwamba hapana, hii haitabinafsishwa bali itafanya kazi kama shirika la umma.
Kwa uchumi hodhi unaupendekeza zaidi
Sasa hivi hapana, usimamizi wa uchumi. Lazima kuwe na usimamizi wa uchumi. Lazima sekta binafsi ifanye shughuli kama kawaida. Huwezi kuendesha nchi bila sekta binafsi. Na jambo moja ambalo lazima tujifunze ni kwamba Mwalimu alikuwa na changamoto mbili. Alikuwa na changamoto za ujenzi wa taifa na alikuwa na changamoto za ujenzi wa uchumi. Kama ambavyo nchi yoyote huru ya Afrika ilikuwa na hizo changamoto. Kenya walikuwa na changamoto hiyo pia. Kenyatta aliamua kujenga uchumi, akaacha kujenga taifa. Ndio maana leo mnaona Kenya wana matatizo makubwa ya ukabila na kadhalika, kwa sababu viongozi wao waasisi waliamua kujenga uchumi kwanza kabla ya kulijenga taifa. Mwalimu Nyerere alirithi collection ya makabila, hakurithi taifa. Akaamua ajenge kwanza taifa, alafu kizazi kinachofuata ndio kije kijenge uchumi. Kwa hiyo ni lazima viongozi uweze kujua changamoto yako kubwa ni nini. Kwa mfano, mwaka 2005 tarehe 30 mwezi Disemba, Rais Kikwete alitoa hotuba bungeni, na nilikuwa nimeingia bungeni kwa mara ya kwanza. Akasema changamoto yake kubwa ni kutafsiri ukuaji wa uchumi kwenda kwenye kuondoa umaskini wa wananchi. Amemaliza miaka 10 hakuweza kufanya hivyo kwa sababu alikuwa distracted na mambo mengi sana. Tulitaraji kwamba kazi kubwa ambayo serikali ya awamu ya 5 ingeweza kuifanya ni hiyo, kwa sababu Tanzania utasikia kwamba uchumi wetu unakuwa kwa kasi, na utasikia serikali inasema tunakuwa kwa kasi kuliko nchi nyingine yoyote katika Afrika Mashariki, lakini umaskini wetu haukui au haushuki. Umaskini wetu bado uko chini. Ni kwa sababu za kisera tu, na kwa sababu viongozi hatujaribu kuwa na maarifa ya kufahamu kwamba ni wakati gani unatatua tatizo gani na linakupelekea nini. Ndio maana tunajikuta kwamba tunapiga mark time hapo hapo. Kuna hatari kubwa kwamba miaka 10 hii au miaka 5 ya Rais Magufuli itakwisha, bado hali ya umaskini wa wananchi ikawa ni kubwa sana, kwa sababu hatujaweza kujibu hicho kitendawili.
Na msingi wa UTPC na kipindi cha Tujadiliane ni kutaka kutafuta nini kifanyike kutoka katika changamoto hizo. Umezungumzia kuhusiana na changamoto za kiuchumi ambazo zinalikabili taifa letu.